Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Tayyib, ndugu zangu, biidhnillahi alkarimi almannan almaliki alghallab, tunaendelea na mlolongo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu, silsilatu durusi lughati alarabiyya, mlolongo wa darsa wa masomo ya lugha ya Kiarabu, lighairi natiqina biha, kwa wale wasioweza kukitamka Kiarabu, au linnatiqina bighairiha, au kwa wale wanaweza kutamka lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu. Leo biidhnillah tutaingia kwa fuatana na mfuatano na mlolongo wa darasa zetu kupitia kitabu chetu hiki cha Silsilatu Durusi Lugha al-Arabia cha kwanza. Leo tunaingia darasa ya 9 au somo la 9. Ninachokuomba na kukutaka na kukushauri kuwa makini katika darasa hii, kwa sababu miongoni mwa masomo yanayofungamana na grama za lugha ya Kiarabu au nahau. Darasa ya 9, kama yakulu sahibu alkitab, kama anavyosema mwenye kitabu, ad-darsu tasi'u, somo la 9. Kama ada yetu ilivyokuwa au kawaida yetu, ni kuyadurusi malengo yanayofungamana na darsa hii ya 9 ambayo ina baadhi ya mambo yanayofungamana na nahau. Kwanza tutoe malengo ya darsa hii. Darsa hii ya 9 ina malengo mawili tu ambayo ni muhimu sana sana sana. Darasa hii ya 9 ina malengo mawili muhimu tena sana, kwa hiyo kuwa makini. Nikisema malengo mawili nakusudia sehemu hii ya kwanza, kwa sababu darasa hii imegawanywa katika vigawanyo viwili. Kuna sehemu ya kwanza A au A na kuna sehemu ya pili B au B. Na ikusudia hii sehemu ya kwanza ina malengo mawili. Lengo la kwanza tutachosoma hapa, tutachokisoma au tutakachokisoma ni kitu kimoja muhimu kinaitwa an-na'tu. Alhadafu al-awwalu min hadha ad-darsi ta'limu an-na'ti. Lengo la kwanza linalotokana na somo hili an-na'tu, sifa. Sifa, nini maana ya an-na'at? Tukilifafanua kidogo hili lengo, maana ya an-na'at ni neno linalofungamana na milango ya nahau. Katika vitabu vya nahau utakuja kulikuta neno hili an-na'atu, herufi tatu tu, nun, ain na ta, na'atun. Labda ukiliingiza al ndio inakuwa an-na'atu, maana yake sifa. Tunaposema sifa ni neno maarufu na linajulikana kwa watu wote. Lazima panapopatikana sifa, basi lazima kupatikane chenye kusifiwa. Katika lugha ya Kiarabu unakuja majina mawili. Jina la kwanza linaitwa man'utun. Jina la kwanza linaitwa man'utun.
Na jina la pili linaitwa naatun. Jina la pili linaitwa naatun. Jina la kwanza man'ut, kwa maana chenye kusifiwa, na jina la pili naatun, sifa yenyewe. Kwa maana haiwezi ikapatikana, haiwezekani kupatikana sifa halafu chenye kusifiwa hakipo. Lazima kupatikane chenye kusifiwa alafu kupatikane kile kivumishi kinacholivumisha lile jina. Yaani nakusudia kwa maana kwamba kupatikane nomino, kadhalika kupatikane na kusema nomino tunakusudia jina, na tukisema adjective pia ni lugha mbili tofauti zimekutana, Kiingereza na Kiswahili, lakini adjective ni kama kivumishi cha hilo jina. Yaani unapata jina alafu unapata kile kinacholivumisha lile jina. Jina linavuma kwa kitu gani? Kile kivumishi katika lugha ya Kiswahili ndio inaitwa sifa. Tukisema sifa pia ya Kiswahili inakuwa na maana nyingine pia zaidi ya maana moja. Neno sifa, wavuvi wa baharini na vyombo vya baharini wanajua nini maana ya sifa. Kwa hiyo sisi hatuikusudii hiyo, tunakusudia sifa kwa maana ya asifa au an-naat. Nini maana yake? Kwa hiyo unapokuja majina mawili, jina la kwanza linaitwa man'ut, chenye kusifiwa, jina la pili linaitwa naatun. Kikawaida jina la pili linatakiwa lifuate jina la kwanza. Kuna majina ya sampuli nne hufuata jina la kwanza. Narudia tena, kuna majina ya sampuli nne huwa yanafuata jina la kwanza. Mengine tushaanza kuyasoma kama vile badal itafuata jina la kwanza katika upande wa i'rabu yake. Lakini pia kuna taukid itafuata jina la kwanza katika i'rabu yake. Lakini pia kuna atfu itafuata jina la kwanza katika i'rabu yake, vitu vitatu. Na hii naat nayo itafuata jina la kwanza katika i'rabu yake. Inakuwa ni vitu vingapi? Ni vitu vinne, vishike hivyo: naat, taukid, badal na atf. Majina haya yanakuwa ni ya pili, yanafuata jina la kwanza katika upande wa i'rabu, kama ni raf'un kwa maana ya dhamma, kama ni nasbun kwa maana ya fatha, kama ni jarrun kwa maana ya kasra, yatafuata jina la kwanza. Lakini kwa vile hatusomi badal wala hatusomi taukid wala hatusomi sisi atf, tunasoma leo hapa naat. Tena si naat kama naat hivyo katika milango ya nahau. Tunataka tutoe mwongozo tu na mwelekeo waweza mtu anawezaje kuielewa naat. Yaqulu Ibn Malik rahimahullahu ta'ala, Ibn Malik katika alfia yake anasema yatba'u fil i'rabi al-asma' al-awwal na'atun wa tawkidun wa 'atfun wa badal. Yatba'u fil i'rabi al-asma' al-awwal na'atun wa tawkidun wa 'atfun wa badal. Itafuata katika upande wa i'rabu, itayafuata majina ya mwanzo. Yatba'u fil i'rabi al-asma' al-awwala na'atun, naati itafuata katika i'rabu majina ya mwanzo, jina la kwanza lililotangulia. Wa taukidun, na taukidi itafuata jina la kwanza lililotangulia. Wa atfun, na jina lililoungiwa, ile maatufu pia itafuata jina ambalo la nyuma ambalo limetangulia. Wa badalun, kadhalika na badal itafuata jina ambalo limetangulia. Kwa hiyo tunaposema an-na'at, kama alivyosema Ibn Aqil, na'at maana yake ni at-tabi', huwa al-ismu al-mushariku lima qablahu fi i'rabihi mutlaqa. Huwa al-ismu, nalo ni jina. Na'at maana yake ni jina, al-mushariku lima qablahu, lina lenye kushirikiana na jina lililokuwa kabla yake, fi i'rabihi, katika i'rabu yake. Kama jina la nyuma lina dhamma, na jina hilo lililokuja itakuwa na dhamma. Kama jina la kabla lina fatha, na lililokuja itakuwa na fatha. Kama jina la nyuma lina kasra, na lililokuja itakuwa na kasra. Huwa al-ismu al-mushariku lima qablahu fi i'rabihi mutlaqa. Hiyo ndio naat au maana ya atabi'. Maana hapo vinaingia taukid, naingia badal, naingia al-atf. Ndio maana ya atabi ni kufuata. Sasa naati kama naati maana yake ni kama ifuatavyo. Maana ni tafsiri aliyoitoa Ibn Aqil hapa ya ni atabi, kile ni kufuata.
Naati ni katika hivyo vinavyofuata. Nini maana ya kufuata? Ndio hii maana yake ni jina linaloshirikiana na jina la nyuma katika upande wa irabu moja kwa moja. Lakini naati ni kitu gani? Naati pia maana yake huwa tabi'u almukammilu matbu'ahu bibayani sifatin min sifatihi. Naati maana yake pia ni chenye kufuata ambacho almukammilu matbu'ahu kinakamilisha, ni chenye kukamilisha kile chenye kufuatwa pole nyuma, bibayani sifatin min sifatihi, kwa kubainisha sifa miongoni mwa sifa zake. Yani ile jina la pili linalokuja, haya majina yanakuwa yako pamoja. Kwa jina la pili linalokuja linakuja kubainisha sifa ya jina la kwanza. Linakuja kubainisha sifa ya jina la kwanza. Sasa hufuataji unakuwa katika vitu vingapi? Unafuata katika irabu tu au unafuata katika vitu vingine? Watu wa grammar wanasema jina hili la pili litafuata jina la nyuma kulingana na lilivyo jina la nyuma katika sehemu 10. Narudia tena, jina la pili litafuata jina la kwanza kulingana na jina la kwanza liko vipi mweko wake katika sehemu 10. Hamja elewa, itakuwa bado hamjanifahamu. Ninachokikusudia kwamba an-na'at yatba'u man'utahu, sifa itafuata chenye kusifiwa fi i'rabihi, katika irabu yake. Tukisema katika irabu yake, jina la kwanza, jina la pili litafuata jina la kwanza katika irabu yake. Na irabu zake ni sampuli tatu: imma raf'un, imma nasbun, imma jarrun. Kwa maana imma dhamma, imma fatha, imma kasra. Sehemu ngapi hizo? Tatu. Kwa jina la kwanza, jina la pili litafuata jina la kwanza, inategemea jina la kwanza limekaa mweko gani. Kama limekaa kwa irabu ya kasra, na jina la pili litakuwa kwa irabu ya kasra. Kama limekaa kwa irabu ya dhamma, na jina la pili litakuwa na irabu ya dhamma. Kama limekaa kwa irabu ya fatha, na jina la pili litalazimika liwe na irabu ya fatha. Kwa hivyo ni vitu vingapi? Vitatu. Lakini pia watankirihi, jina la pili litalazimika lifuate jina la kwanza katika upande wa kuwa jina la kwanza ni nakira. Jina la kwanza likiwa ni indefinite noun, ni indefinite noun, likiwa ni jina ambalo halitambuliki kwa maana ni nakira, basi na jina la pili litaiga hivyo hivyo. Sehemu ya ngapi? Ya nne. Wa taarifihi, pia naat itafuata jina la kwanza kutokana na mweko wake ulivyo katika upande wa maarifa. Kama jina la kwanza ni maarifa kwa al, basi na jina la pili itakuwa ni maarifa kwa al. Kama jina la kwanza ni maarifa kwa kuwa ni pronoun, ni proper noun. Kama jina la kwanza ni maarifa kwa kuwa ni proper noun, basi jina la pili haitalazimu kuwa ni proper noun nalo, la, litawekewa umaarifa wa al. Tutakuja kutoa mifano, itakuwa umaarifa wa al, kwa sababu jina la kwanza ni maarifa kwa kuwa ni proper noun, jina la pili ili iwe sifa, kwa sababu ni sifa, sio proper noun, ni sifa. Kwa hiyo umaarifa wake utaingiwa na al. Hiyo ni sehemu ya tano katika irabu zile tatu, na anakira na maarifa ni tano. Watadhkirihi, pia tunaangalia jina la kwanza likiwa ni mudhakkar, lina sifa ya kiume, basi hata hiyo sifa tutakayoileta ya kusifia jina hilo la kwanza inabidi nayo iwe sifa ya kiume. Hilo jambo la sita. Lakini pia wataanithihi, na kuwa kwake kuwa ni jina la kike, likiwa alman'ut, man'ut ikiwa ni sifa yake ni ya kike, yani lenyewe ni jina la kike, likiwa ni jina la kike, basi ile naati, ile sifa nayo inabidi iwe ya kike. Hiyo ni saba. Hiyo ni saba. Bado vitu vitatu, wa adadihi, na idadi yake. Na idadi kuna 1, 2, 3. Kwa maana tunakusudia jina la pili litafuata jina la kwanza likiwa ni mufrad. Jina la kwanza likiwa mufrad na jina la pili litakuwa ni mufrad. Jina la kwanza likimaanisha umoja na jina la pili ambalo ndio sifa linamaanisha umoja hivyo hivyo. Jina la kwanza likiwa ni muthanna linamaanisha uwili, na jina la pili ambalo ndio sifa hilo jina la kwanza inatakiwa pia liwe ni muthanna. Na jina la kwanza likiwa linamaanisha uwingi, Uwingi, basi na jina la pili liwe linamaanisha hiyo sifa iwe inamaanisha uwingi wa jina la kwanza, uwingi. Kwa hiyo ndio pale tuliposema kwamba nat inamfuata manuuti katika vitu 10. Katika irabu kuna vitu vitatu: dhamma, fatha na kasra, alama zake. Kadhalika kuna at-tankir, an-nakiratu wal ma'rifa. Haya yatakuja wazi huko mbele, vitu vitano hivi. Lakini pia kuna al-mudhakkar wal muannath, vitu saba hivyo. Lakini pia kuna al-adad, maana al-mufrad wal muthanna wal jamu, ni vitu 10. Naat itafuata jina la kwanza katika hali ya vitu 10. Vitu 10. Hiyo itambulie. Kwa hiyo lengo la kwanza inafundisha namna ya darasa yetu tutakavyoiona mifano. Kwanza mifano ya an-naat itakuja kuwa wazi ambapo tukiingia kwenye mifano. Tayib, tutazidi kufafanua zaidi. Jina au lengo la pili, tumesema kuna malengo mawili. Lengo la pili, alhadafu min ad-dars, alhadafu athani min hadha ad-dars, alwasfu almakhtumu bialifin wa nunin zaidatain, wasifu uliohitimishwa kwa alifu na nuni za ziada. Nisikilize vizuri. Lengo la pili darasa yetu tutasoma alwasfu, wasifu, almakhtumu, uliohitimishwa, uliomaliziwa, bialifin, kwa alifu mwisho wake, wa nunin, umemaliziwa kwa alifu na nuni, lakini alifu na nuni si za asili katika lile neno, zimekuja tu kama kuleta wasifu fulani, ambazo ndo zinaitwa zaidatain, zenye kuzidi. Na majina ya namna hiyo huwa hayaingiwi na tanwini. Katika maeneo ambayo tanwini haingii kwenye jina ni maeneo haya, kuwa lenyewe ni jina, ni jina lenyewe, maana si jina tu bali ni alwasfu, ni wasifu. Wasifu ambao mwisho umemaliziwa na alifu na nuni, usitie tanwini. Na kama hutii tanwini, na maana linapokaa mahala pa jari, jari yake itakuwa ni fatha. Haya yatakuja kudhihiri hapo mbele insha Allah, tutaona nini maana ya alwasfu. Kwa hiyo haya ni malengo makuu mawili, malengo makuu mawili ya kuweza kuidurusi darasa hii. Niishie hapa na niseme kuwa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira.